Sehemu ya mapato yetu. Chanzo cha mapato ni pamoja na sherehe. Sasa kumekuwepo na zuio la kutofanya sherehe siku za kazi, nikimaanisha Jumatatu hadi Ijumaa. Sasa swali, kama ni chanzo cha mapato cha halmashauri, hamuoni kwamba zuio hilo
Kamati itoe majibu kwa yale mnaweza, yale technical issues, basi wataalamu watatusaidia.
ni mojawapo ya kigezo cha kutunyima sisi mapato ya halmashauri?
Ilikuwepo utaratibu ambao kimsingi ilikuwa ni kanuni kwamba sherehe zimesitishwa, zinapatikana kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Lakini tulichokiona kwa namna moja ama nyingine ni kwamba tunawanyima watu fursa, kwa sababu kuna mtu anataka afunge ndoa siku ya Alhamisi, kuna mtu anataka afunge ndoa siku ya Jumatano. Sasa huwezi kumnyima fursa, kwa sababu sisi kwetu kwanza ni chanzo cha mapato, lakini pili, sherehe haiwezi ikasababisha mmomonyoko wa maadili. Hiki ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama kuna swala la mitandao, kuna swala la nini, mmomonyoko wa maadili ni dhana moja hivi kama unavyoona kama nidhamu. Nidhamu na nini ni vitu ambavyo moja ya vitu ambavyo vinarudisha nyuma maadili. Lakini tumeona tangu hii sheria ifanye kazi mpaka sasa hivi ni kipindi zaidi ya miaka 10 kwenda 10 na kitu. Lakini sisi ndo tumekuwa wa mwisho kwenye mkoa.
Afisa mapato.
Kwa kuwa baraza ndilo lenye maamuzi, walio wengi wameamua jambo hilo. Tumeshauri kwamba sasa ziwepo, lakini ziwe na utaratibu kwamba iandaliwe sheria ndogo ambazo zitamfanya huyu ambaye pia anapiga mziki apige kwa utaratibu gani, lakini pamoja na kupiga viwepo basi namna ya kupeana hata vibali vile, kwamba bwana, hichi kibali tunampa mtu huyu kwa umuhimu wa sherehe yake, sio tu kiholela kama ambavyo baraza limeamua hizo sherehe ziwe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri ndicho kile ambacho mimi nilikuwa nakilenga.
Pitisha kwamba sherehe ifanyike, lakini kwa kategori ipi? Na ndio maana mtu anakuja kuomba kibali. Kwa hiyo tunategemea bylaw itakayotengenezwa kuletwa kwenye baraza hili itengeneze mazingira ambayo bado hayataathiri jamii yetu. Kwa mfano, ni kweli kwamba uhuru wa mtu unatakiwa kuheshimiwa. Mtu amekuja kutaka kufunga ndoa na amepata likizo na siku zake zimeisha, wewe ukamwambia ngoja mpaka Jumamosi, tutakuwa tumemwonea kwa sababu atakuwa amekosa nafasi hiyo. Lakini tuchukulie kwamba tunataka kufanya sherehe za vikundi, na sasa vikundi vimejipanga katika kitongoji. Jumatatu anataka kibali, ukampa. Jumanne akataka kibali, utampa. Hivi sasa hapa itakuwa ni taifa au itakuwa ni taifa la namna gani?
Na shauri kama ni mapato, ndio maana mwanzo nilisema na nasisitiza uwezo wa kufikiria vyanzo vikubwa na vya uhakika mnao. Kaeni mlitafakari hili, lakini baraza mtaliangalia, mkurugenzi na mwenyekiti mtaliangalia hili kwa sababu mnaendelea kulijadili. Lakini mimi na kamati ya usalama, swala la ngoma, sherehe Jumatatu mpaka Jumatatu, niseme hapa wazi hadharani, hilo jambo haliwezekani.
Huduma kwenye faida yake anayopata tunakwenda kupata service levy ndio ambacho.
Hatuwezi kuwa na halmashauri, tunajenga halmashauri ambayo ukiulizwa wanafanya shughuli gani ya kiuchumi ni ngoma, chanzo chao cha mapato ni ngoma. Hatuwezi kufanya hivyo.